Karibu sana Jane, habari za muda huu?
Asante Sam.
Ni swali langu la kwanza kwako Jane.
Ndio.
Hali ya ubinadamu imetoweka? Swali langu la kwanza naanza na wewe.
Asante kwa swali lako. Kama ulivyosema, kwa majina naitwa Jennifer Kalman, natokea shirika la Sisema. Kulingana na swali lako ni kusema kwamba ubinadamu umetoweka sio kwa 100%, kwa sababu bado kuna watu wana ubinadamu. Na tukisema kwamba ubinadamu umetoweka, tutakuwa tunawaonea wale watu ambao wana ubinadamu.
Ni binadamu.
Lakini pia hata ambao jamii imewaona kwamba hawana ubinadamu, sio kwamba hawana ubinadamu, wanao ubinadamu, ila ni baadhi ya changamoto mbalimbali au hali mbalimbali ambazo zinawafanya wao waonekane kama sio binadamu.
Okay.
Ndio.
Ubinadamu ni nini?
Tukiangalia maana neno binadamu ni ile hali ya kuwa na uelewa juu ya jambo unalolifanya.
Uelewa.
Ndio, kwa sababu kuna ubinadamu na kuna unyama.
Okay.
Ndio vitu ambavyo wanajamii wa Tanzania tunavitumia sana, kwamba kuna ubinadamu na kuna unyama. Kwa hiyo ubinadamu ni ile hali ya kutambua nini unachokifanya.
Okay. Na unyama?
Unyama ni ile hali ya kutokutambua unachokifanya.
Ndio maana utasikia mtu asema amemfanyia unyama.
Amemfanyia unyama, ndio. Kwa mfano ukimuona simba, simba yeye akitokea akamuona binadamu, cha kwanza atakachokifanya ni kumrukia. Kwa nini anafanya vile? Ni kwa sababu ya kujilinda yeye. Ehe, ajui kwamba madhara, ndio.
Kumbe simba huwa wanajilinda. Sisi tukajua wanataka tu.
Sio kwamba wanataka kuwaondoa, hapana. Ile ni kwamba wanaita defensive mechanism au wanajilinda wao, kwa sababu wanajua akikuacha utamuua.
Okay.
Au wanasema nyoka, kwa mfano ukamkanyaga nyoka atakung'ata. Kwa nini atakung'ata? Kwa sababu anajua utamdhuru.
Anajilinda. Okay.
Kwa hiyo lazima akuwahi wewe. Hiyo ndo hali ya unyama, kwamba mtu anafanya kitu pasipo kufahamu nini anachokifanya. Na ubinadamu ni hali ya kufanya jambo na unatambua nini unachokifanya.
Huyu baba ambaye amemlawiti mtoto wake wa kumzaa wa kiume mpaka mtoto amepoteza maisha, leo amezikwa Dodoma.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo huo ni unyama.
Tunasema pale ni kwamba ana ubinadamu, yule bado ni binadamu, hatumuweki kwenye unyama. Hapana, tutakuwa tumekosea, maana ni sio haki yake.
Mbona unamtetea?
Hapana, simtetei, ila ninachokimaanisha ni kwamba ukisema huyu mtu ni mnyama, inamaanisha kwamba umemtoa kwenye hali ya ubinadamu, kwamba sio binadamu tena.
Kwa hiyo yule mtu
Lakini yule mtu ana haki zake, ndio maana waga mtu akifanya kosa lazima serikali itamchukua. Kwa nini itamchukua? Kwa nini siseme jamii, wanajamii mpigeni mumuue? Kwa nini jamii, kwa nini serikali au polisi wakikuta mtu anapigwa lazima waingilie kati yule mtu asiuawe? Kwa sababu yule ni binadamu. Haijalishi hata kama huyu mtu amefanya kosa gani, haimtoi kwenye hali ya yeye kuwa binadamu.
Okay.
Bado ni binadamu, ila
Kwa hiyo yule unamtafsirije? Unasema kwa hiyo yule ni binadamu asiye na ubinadamu.
hapana, yule ni binadamu ila ana changamoto au kuna hali ambazo amezipitia zinazomfanya yeye kufanya matendo kama yale anayoyafanya.
Yule mganga anayetuhumiwa kuua watu 10 kule Singida Dodoma, yule ni binadamu?
Ndio, ndio, ndio. Ndio ni binadamu. Ndio ni binadamu kwa sababu kwenye masuala ya akili au afya ya akili ya binadamu, kwa mfano wewe hapa umekaa unajua kwamba uko mbele kuna watu wanakuangalia, si ndio? Kuna vitu huwezi kuvifanya. Kwa mfano huwezi ukanipiga mimi kofi hapa.
Yako.
Lakini kwa mfano kama una changamoto ya afya ya akili unaweza ukanipiga na usione kama ni kitu cha ajabu. Ndio maana unaona kuna nitolee mfano ila samani wanaume. Kwa mfano mwanaume anaweza akampiga mke wake labda akamkanyaga mbele za watu bahati mbaya, afu yule mwanaume akampiga mbele za watu na asione kama ni kosa. Na baadaye akarudi nyumbani, kwa nini pale ulinikanyaga? Asione kama ni kosa.
Mwanzoni Jane umeniambia kwamba kuna sio kila mtu ana ubinadamu, kuna wasio na ubinadamu wachache. Ni wa aina gani? Kama mtu aliyeua